Matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCPE yakiendelea kusherehekewa kote nchini, haswa na watahiniwa waliofanya vyema, viongozi wa shule za kibinafsi mjini Malindi wanalalamika kuhusiana na matokeo yasiyoridhisha. Inasemekana kwamba kufungwa kwa baadhi ya shule na kutiwa nguvuni kwa wasimamizi na walimu kabla ya mtihani wa kitaifa kuanza kuliathiri pakubwa mazingira ya kufanyia mtihani kwa wanafunzi. Na mwanahabari wetu Zomolo Wanje anatueleza kwa kina kuhusiana na hayo.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo shule za kibinafsi zimeonekana kuongoza katika mitihani ya kitaifa licha ya misukosuko ambayo imeweza kushuhudiwa katika shule hizi katika siku za hivi karibuni.
We start classes at 8:10 and we end classes at 3 in the evening. And I must say this is one of the factors that actually is contributing to our best performance. I have realized one thing, that kids will always come to school the following day very, very ready to learn. And even the working staff, the teachers will come, they're energetic and they're ready to start a new day. Other than comparing with other schools whereby people are actually working until 8:30, sometimes very late in the night. Others are bring kids back to school on Saturdays, over holidays. I think all these things, it leads into fatigue.
I had confidence in them, and the performance that they have given, it's a clear indication that the school is moving in the correct direction.
And I scored 408. It just feels good. I feel exhilarated. I just don't know how to say. It's just by the grace of God and from the support of my teachers and parents. They have been there for me.
Hatua ya kufungwa kwa shule za kibinafsi katika eneo hili imeathiri pakubwa matokeo ya mtihani wa kitaifa katika eneo hili.
Since we started this third term, tumekuwa na challenges because of these issues za kwamba shule fulani imefungwa kwa sababu ya kwamba pengine haijafikia yale malengo ambayo yanahitajika, and imekuwa ikiwa terrify sana watoto wengi. So wengine walikuwa wanakuja wanasema kwamba no, we don't go to school, we have heard that certain school has been closed and the policemen have come there, so shule yetu pia mapolisi watakuja, so sisi hatutaenda shule. So we have been having instability kwa wanafunzi, especially this third term.
So many private schools, some of them were closed up indefinitely. Some of them, their children were transferred to other schools where they would be taught. You can imagine, it was like 2 months to examination and a child is being moved from the place where he's learning, from the teachers he or she is used to, and being taken to a new environment. Outrightly, that is going to have, or it has already had, an effect on the performance of public private schools within Malindi sub-county.
I got 416 in 2019 KCPE, the first candidate in Light Academy. And I'm here with my fellow candidates, proud to say that we made Light Academy proud with the mean score 370.69.
Kwa sasa basi, usimamizi wa shule mbalimbali za kibinafsi katika eneo hili unaitaka serikali kuhakikisha kwamba unatatua mizozo mbalimbali ya shule badala ya kuzifunga ama kutatiza masomo katika maeneo haya.
I believe the government should be proactive, not reactive, not waiting for something to happen ndio wachukue hatua ambazo pengine hata hazihusiani na kile kilichofanyika, because what happened was unfortunate, yes, but sasa serikali after that kutaka kuonekana there is some work happening in a certain way, badala ya kufuata watu na kunajua kuna kule kushauri. Quality assurance is about going somewhere, telling them you need to improve on this and this. That is what is important.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.